Oscar, tuendelee tulipoishia.
Haiwezekani kama tuna Algeria, tuna Tunisia, tuna Senegal, tuna Morocco, haya yote yanakuwa counted kama mataifa bora barani Afrika kuelekea kwenye tournament.
Naam.
Ukienda kwenye tournament hawa watu wakapigwa wote wakapotea, hii michuano haikui. Lakini hii Afrika haijaja kwa bahati mbaya. Rudi kutazama performance ya vilabu vikubwa barani Afrika na vyenye historia kubwa. Tunaona Wydad Casablanca, Raja Casablanca, Ahly, Zamalek. Trend yao TP Mazembe. Ukijaribu kutazama trend yao ya miaka mitatu minne ya hivi karibuni, haiashirii ukuaji. Inaashiria kuporomoka pia mpaka kwa mpira wa vilabu vyetu. Mtu pekee ambaye amebakia kumaintain ni Mamelodi Sundowns kutoka South Africa. So kwangu mimi kutoka kwa haya mataifa matano bora barani Afrika kuelekea kwenye tournament sio kukua kwa mpira wetu. Mimi ninge count kukua kama kungekuwa kuna wadogo ambao wanakuja kuongezeka kuwa wakubwa. Sio wakubwa wote kuanguka kuleta wadogo wapya. Ni wakubwa kuendelea kumaintain na kuleta wadogo wengine kuja kuongeza idadi ya giants ambao tumekuwa nao.
Sasa unajua Oscar, kwa mfano kuondolewa kwa Morocco. Morocco miezi Baba Levo, tulienda Qatar miezi mingapi iliyopita? Kama 15.
Mwezi wa 12.
Mwaka juzi kama miezi 15 iliyopita amefika semi final. Nikiangalia ile first 11 na Morocco iliongoka jana kwa South, ndio wale wale waliokuwa kule. Unajua Morocco ndo hana kisingizio cha kusema
Ni wazee nawe bado bwana.
unazeeka ndani ya miezi 20, miezi 15.
Sasa kuna
Unazeeka ndani ya miezi 15.
hiyo no kweli.
Edo, iko hivi kimahesabu, ndio maana nakwambia ni kuanguka kwa mpira wa Afrika. Uliwahi kutolea kwa mfano, na huo unatolea mara nyingi sana finali za kombe la dunia nadhani 2002 ambako Ufaransa ndo alikuwa bingwa mtetezi. Alifungwa na Senegal na akaondoshwa mapema kwenye michuano hiyo. Inaweza ikatokea. Na kwenye kila michuano kuna mkubwa mmoja au wawili watatoka mapema sana. Okay, that's Morocco. Vipi kuhusiana na Senegal, bingwa mtetezi? Vipi kuhusiana na Tunisia? Vipi kuhusiana na Algeria? Hii haiwezi. Vipi kuhusiana na Ghana? Vipi kuhusiana na Cameroon? Haiwezekani. Yaani ukawa na mataifa 10 bora yote yakakatika kwenye hatua za awali na ukaita huu ni ukuaji. Ndio maana nikasema kwangu mimi huku ni kuanguka kwa mpira wa Afrika.
Lakini Oscar, Baba Levo, subiri kidogo.
Lakini yeah.
Huu ni upepo tu. Mimi naitaga upepo. Kwa sababu na vile vile haiwezekani, ujue finali za AFCON zinafanyika kila baada ya miaka miwili sijui. Haiwezekani na mataifa yote yakaanguka ghafla kwa wakati mmoja.
Mmoja.
Kunakuwa kuna huyu anashuka taratibu, huyu bado ana maintain, huyu yuko chini, huyu
Huyu mwingine anapanda.
Kabaki mwingine.
yani ndio maana nasema ni upepo tu kwamba hivi vitu ndio vilisababisha kuna wakati
Yaani mimi
Ngoja nikuulize swali Edo, twende vizuri. TP Mazembe wanatoka Kongo. TP Mazembe wa miaka mitatu minne mitano ya nyuma ndio hao wa leo.
Mimi nazungumzia national team.
Twende kote, si Afrika hapa.
Nazungumzia national team.
Mimi nataka nikuonyeshe namna gani huu mpira umeshuka wa Afrika kwenye levels zote.
kinachotokea ni kwamba wewe hutaki kukubali mabadiliko. Kinachomponza Oscar hataki kukubali mabadiliko. Mabadiliko yako hivi, kuna timu zimeshuka na kuna timu zimepanda. Kwa hiyo watu wakishuka wengine wakapanda, haimaanishi kwamba hao wengine waliopanda wamebahatisha, ni watu wamecheza mpira. Kwa hiyo kwa mfano, mimi nataka niwaambie Brazil alikula 7.
Au inawezekana vitu
Umeelewa vizuri? Brazil ni wakupigwa 7. Unaweza kusema siwezi kuishabikia tena Brazil, lakini alifungwa goli 7. Mimi nataka nimwambie kitu kimoja Oscar.
Sasa ili mfano wako ukae vizuri, ngoja kwenye huo mfano, twende kwenye huo mfano wako, twende kwenye mfano wako huo wa Brazil.
Kama TP Mazembe kashuka, Yanga kapanda, kuna ubaya gani?
Ingekuwa kwenye tournament Brazil kala 7 vile ilivyotokea. Kwenye same tournament Spain kala 7, Ujerumani kala 7 au 6, Uingereza kala 8, kala, unanielewa?
Ukiangalia hizi au majiant wametokaje nawe?
Ikitokeza kwenye timu 6
Alafu
Tuangalie namna ambavyo majiant wametoka.
Baba Levo, kabla hujamalizia, moja kati ya udhaifu wa timu dhaifu ni kushindwa kutumia opportunities ya kushuka kwa vigogo.
Majiant wametoka
Kama wewe ni dhaifu. Yaani kwa mfano tufanye kitu kimoja, tuchukue mfano Taifa Stars. Sio timu imara Afrika. Wazambia wametuzidi, wa Kongo wametuzidi.
Kama wao wameshuka na sisi bado tungeendelea kuwa pale pale, bado wangeweza kutufunga. Sijui unanielewa vizuri eh?
Yeah.
Kwa sababu kukonda kwa tembo sio kunenepa kwa mbuzi.
Yeah.
Yaani namaanisha vyote viwili vinaweza, Oscar ukawa right, lakini vikawa vinaenda sawa. Hata kama wao wameshuka, lakini hawa wamepandisha kutake the advantage ya hawa
Kuna wengine wamepanda. Yes.
Shuka.
kushuka.
Kwa ni mabadiliko.
Yeah. Mpira unabadilika.
Kwa sababu kuna zamani unaweza ukawa unafungwa na timu dhaifu, timu kikosi kimekuwa dhaifu ila just because they are Brazilians au kwamba wao ni Senegalese au Ghanaians, wanakufunga kwa sababu wewe tu ni mdhaifu sana. Lakini sasa hivi inabidi uwe na uwezo na wewe kuonyesha mapungufu yao, kwa sababu na wewe kidogo una quality.
Edo, unaweza ukawa wa kwanza darasani sio kwa sababu una akili sana, ni kwa sababu umepata 50 anayekufuatia na 30 ukawa wa kwanza. Ndio maana nilisema mimi niko tofauti na opinion yako kwa sababu wewe umesema hii inatuonyesha mpira wetu umekuwa. Unanielewa? Kitendo cha hawa Giants kuondoka, ndio maana mimi nilisema mimi na different opinion. Nadhani mpira wetu wa Afrika haujakuwa.
Mimi sijasema mpira wetu umekuwa.
Mpira umeshuka. Umesema kutoka kwa hawa vigogo na watu wengine kuingia, tournament imekuwa.
Nasema kuna mataifa.
Ndio maana nikasema hapana.
Mimi nilichosema kuna mataifa mengi sasa hivi yanakuwa kisoka kwa sababu wachezaji wake wanapata exposure.
Ambayo hiyo sasa tafsiri yake ndio nikasema hapana.
Unakataa kwenye nini?
Nimesema kuna mataifa mengi
Sio kweli.
Wameshuka kama wameshuka
yanakuwa.
Hiyo challenge si ndo kukua kwenyewe huko sasa.
kama wameshuka Senegal, wamepanda Congo.
Yeah.
Wote si Afrika, sasa unasemaje mpira umekufa? Yaani kwamba Congo hawawezi kuiwakilisha Afrika, ndio unachokimaanisha wewe. Lakini mimi ungenipa
Sasa hawezi kumaanisha au kuiwakilisha Afrika vipi?
yaani unachokimaanisha kwa sababu ukiona wameondoka, ukiona wametoka Senegal, wametoka nani?
Siwezi kusema hivyo. Unajua kama Kongo ni bingwa michuano hii ya AFCON.
Unasema majiant wote wametoka. Wametoka majiant, wamekuja majiant wengine.
Sijui kama mnasikiliza, ulisikiliza social point. Mimi kuja kusema na different opinion.
Siwezi kukaa nasikiza sosi zako ni nyingi.
Kama no, kama usikilizi hautakuwa unajua hata unachokiongea.
Na unachanganya, una sosi nyingi.
Edo kasema kaanza kurifaa kutoka kwa hawa watu na kupanda kwa mataifa mengine yaliyobakia. Na akasema mpira wetu unaonekana umeongezeka ushindani, ndio maana wakubwa wametoka na wamebakia.
Ndio.
Yes.
That was his point.
Iko imeishia hapo hapo. Wewe umekuja kusema eti mpira umeshuka. Okay, sawa.
Kwani kuna shida gani nikisema mpira umeshuka?
So sasa ukiona mtazamo wa hovyo lazima tu.
Kila mtu ana mtazamo wake. Yeah.
No, wewe ndio mtu wa hovyo.
Kila mtu ana kitu
Jamani.
Huyu kasema kutoka kwa wakubwa kuna maanisha mpira umekuwa.
Unajua,
Nimemwambia mpira wa Afrika huwezi ukakua kwa wakubwa kuanguka.
Mimi ndio nimekuwa mtu wa hovyo. Yaani ni jamaa bwana.
unasikia,
Mpira haujakuwa, mpira umeanguka. That's an opinion. Sasa unajua kosa huwa ni moja tu. Watu wengi duniani huwa wanakubaliana kwenye facts na data.
Yeah.
Kwenye opinion. Yaani wewe unataka opinion yangu hiyo opinion ya dunia.
Fanane na kila mtu.
That's why Edo amesema, ametoa opinion yake kwa kutoka kwa wakubwa, mpira umekuwa. Mimi nimemwambia hapana, opinion yangu kuanguka kwa hawa wakubwa wote atipa.
Yeah. Yes.
Mpira hujakuwa.
Mpira umekuwa. Tupe ya kwako sasa.
Sio? Opinion yangu mimi inapingana na Oscar. Kwa hiyo sasa yeye kama
Ah, wewe usipingane.
Aya, ipinge. No, wala
Wewe toa ya kwako.
unazuia opinion zangu, unazuia mawazo yangu asipingane na wewe, wewe ni nani?
sizuii. Aya, tupe mawazo yako.
Unalipa mshahara.
Tupe mawazo.
Baba Levo, unajua mimi ambacho nakielewa.
Yeah.
Huu mpira nimetazama sana.
Yaani kaliwa kwa kweli.
No.
Anatuletea vurugu kwenye mji.
Kama usikilizi kilichokuwa kinasemwa,
Kaliwa.
Huu mpira unasikia?
ndio maana utaleta hizi bangi bangi.
Ndio maana mimi nimetaja, sijataja udhaifu wa timu kubwa sana. Huu nilishamaliza udhaifu wa timu kubwa sasa hivi. Lakini nimetaja improvement ambayo naijua kutoka kwenye FIFA zile global nini, kutoka kwenye watu sasa hivi kuamua kama Stars walichofanya au serikali.
Yeah. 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 Mm.
Nikamtolea mfano Madagascar walifika semi, why?
Mm.
Mwanzoni miaka hiyo wakati huo walikuwa hawaleti hivyo vitu. Hawana hivyo vitu kwamba sijui tuwalete sijui watoto waliozaliwa France vitu gani. Zamani kwa hiyo taifa linaweza likawa kubwa kama Senegal, likawa na timu mbovu, lakini likashinda dhidi ya Mauritania kirahisi kwa sababu na Mauritania na yeye hajiwezi.
Mm.
Kwa hiyo tulikuwa hatuwezi kujua udhaifu wao wakubwa kwa sababu na sisi wenyewe ni dhaifu sana.
Yeah. Yeah. Tulikuwa ni dhaifu sana kwa.
Sasa hivi tumerise our par.
Yes.
Umeona?
Mm.
Tumerise up. Kwa hiyo wao wakionyesha udhaifu, sisi we take opportunity.
Hivi Edo,
Ah.
ukisema hivi kwamba Taifa Stars kwa kuwaleta wachezaji wenye asili ya Tanzania tumewaongeza kwenye timu yetu kwamba kiwango chetu kimekuwa.
Mimi nimetoa mfano.
Ngoja. Uka defend hiyo.
Yeah.
At the same time nikaja nikasema kwa performance hii nimeiona kwenye timu yetu hatujakuwa. This is just an opinion.
Opinion. It's just opinion.
Sasa shida iko hapa.
Sina shida gani?
Sio kila opinion yako itakuwa ina mantiki.
Unaweza kuwa umeleta mawazo ya pombe.
Yaani wewe hajakulazimisha kukubaliana na yeye.
No, no.
Wewe toa ya kwako.
Sasa mawazo yangu mimi yanapingana na ya kwake.
Ehe.
Ukisema kama kwa mfano Taifa Stars tunasema sasa hivi ime improve. Wewe ukaja ukasema hakuna chochote kilichotokea. Tunarudi kwenye data. Hebu sikazungumzia kuhusu data. Taifa Star miaka karibia 30 iliyopita, 37 sijui, ndio iliweza kupata pointi moja ikatoa draw. Lakini this time kwenye mashindano haya Taifa Star imetoa draw mbili na pointi mbili, imekuwa haijakuwa.
Haijakuwa, yeah.
Unadhani unanielewa? Yes, nataka data.
Hata possession hii.
Turudi kwenye, unajua kuna hoja yake moja aliniambia mimi tukiwa Cote d'Ivoire, tukiwa Cote d'Ivoire, kuna hoja Oscar aliongea ilikuwa na mantiki sana.
Yaani unajua tunasumbuka kwenye vitu ambavyo havina mpango wowote.
Sema shida yake ni kwamba kuna vitu akinywa anasahau zile hoja zake, analeta pombe. Mwangu kwambie kitu kimoja, aliniambia hivi, Baba Levo, angalia ligi kubwa zote za Ulaya, wachezaji wa Afrika sasa hivi hawapo. Umeelewa vizuri? Zamani ligi ya Uingereza timu kubwa unakuta kuna makina Drogba wako Manchester huko, makina JJ Okocha sijui na nani.
Zile timu kubwa.
Sasa hivi ukiangalia unakuta tu na Salah, baada ya hapo ni upanguze panguse, labda uende kwenye hizi ambazo zimepanda ligi kubwa mwaka jana.
Na Eto'o.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo tafsiri yake ni kwamba kama wachezaji wetu wa Afrika hawapo hata kwenye zile ligi kubwa ambazo ndio watu wengi wanaziangalia kwamba mtu akicheza kule unajua kabisa huyu sasa ni mtambo. Tafsiri yake ni kwamba ndo hoja yake ingekuja kwamba sasa hivi mpira wetu wa Afrika umefanya nini?
Umeshuka.
Lakini huwezi kusema mpira wa Afrika umeshuka kwa sababu eti hizi timu kubwa zimetolewa. Timu kubwa zimetolewa na timu ambazo zimekuwa magiant.
Iko hivi, nilisema hivi, dunia nzima kwenye facts na data watu wote wanakubaliana.
Sasa wewe unang'ania kwamba tusikue.
Watu wanatofautiana kwenye opinion tu.
Yes.
Unanielewa? Ukisema tangu tumeanza kushiriki AFCON, hii timu yetu ya juzi ndio ilivuna alama nyingi kuliko timu nyingine yoyote, that's a fact.
Yeah. Yeah.
Dunia nzima itabakia hivyo. Unanielewa? Ukisema walicheza vizuri au walicheza vibaya, hii iko very subjective. Kila mtu anaweza akawa sawa na pale aliposimamia. Ndio maana nikasema opinion hatuwezi tukafanana, lakini tukisema facts na data wote tutakwenda sawa.
Hatuwezi kufanana. Tutafanana. Yes.
So na wewe ukiweka namba kwamba tulivuna alama nyingi mbili kuliko mashindano mengine yoyote, that's a fact.
Kwa unanikubali kwenye fact mimi?
Hakuna mtu, sio wewe, dunia nzima
Mimi ni mtu wa fact.
Ndivyo ilivyo.
inakubaliana kwenye facts na data.
Yes.
Sasa shida inakuja ukiweka opinion, naona mimi silazimishi.
Sasa inakuja kwenye mtu ambaye analazimisha sasa. No, opinion lazima tuipime kutokana na mazingira. Huwezi sasa hivi, sisi tunajua sasa hivi tunaenda saa 1 jioni. Ukasema huu ni mchana.
That's a fact.
Hiyo ni fact.
Hivyo mimi natoka yani.
Hiyo ni fact, si opinion.
Mawazo yake tulia.
Natoka kwa sababu inaonekana
Ana mtindo huu.
Hiyo ni fact.
napigana kelele na mtu ambaye hajui kinachozungumzwa yani.
Kaa chini. Fact ni nini? Fact ni nini?
Lakini okay.
Kuna mtu opinion yake ni ubishi.
Nikikuuliza hivi, ngoja
Opinion kila mtu.
nimwekee vizuri.
Niulize, niweke vizuri.
Leo imekuwa ni siku nzuri au siku mbaya?
Hiyo siku kila mtu ana idea.
Ndio opinion hiyo.
Unanielewa sasa. Mimi natoka,
Ndio
Kaa uende wapi?
mimi siwezi hivi vitu.
opinion hiyo.
Kaa chini mwewe.
Natoka mimi.
Utaki uende wapi?
Baba Levo, twende kwenye klabu. Dakika moja tu.
Mimi natoka kwa sababu
Kaa chini.
Ah, usubiri kwanza. Nipe dakika moja.
Utoke uende wapi? Na ukimwacha anaondoka kweli.
mimi natoka.
Aendi.
Unaenda wapi? Eti
Kwa sababu hii kichwa
Anabishana na mwehu.
kwanza unajua na mimi nadhani Oscar akishakuwa amechomekea anataka asimame watu waone alivyochomekea.
changu kimetumiwa vibaya. Mimi natoka.
Unajua Oscar?
Niambie, unataka tuzungumze facts, unataka tuzungumze opinion?
Adela, kaa chini. Edo. Oscar ni kama kuna jamaa yangu mmoja hivi alinunua pete. Alikuwa na pete za dhahabu mkononi. Sasa yuko anahojiwa zile pete hazionekani.
Kama Dr. Magi.
Kila jambo alikuwa anasema anataka zionekane sasa. Unajua? Ya anajipiga kichwani,
Hata kama afikiri.
Ili zionekane.
Hata kama afikiri.
anafumba macho, yani wai. Anataka kuonesha vidole vyake.
Oya Adela.
Kwa hiyo amesimama ili tuone amechomekea.
Ndio amechomekea mwe huyu.
Kwani leo mara ya kwanza kuchomekea?
Yeah, Oscar.
Haya.
Wewe mtu anaweza kavaje shati la blue, suruali ya kijani. Yaani unajua Oscar.
Hebu ngoja nikuulize hivi.
Kakaa
Kapendeza, kapendeza, acha
Ngoja.
kama tunda moja linaitwa nini lile?
wivu.
Ngoja.
Huyu CCM.
Adela, wewe nisikilize.
Lile tunda linaitwa kuna tunda
Kapendeza.
Sikiliza, toa makelele.
moja.
Jana na leo. Jana na leo. Jana na leo.